Tukiachana na hapo, binafsi ungevaa viatu vya kocha Robertinho Oliveira, Chama angekuwepo mjumuisho kwenye kikosi chako?
Kumjumuisha mchezaji inategemea na aina ya timu unavyotaka icheze. Bahati mbaya ni kwamba hauchagui tu mchezaji, isipokuwa ni ule utaratibu uliochagua kucheza ndio unakuchagulia wachezaji gani wanapaswa kucheza. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao nadhani unamuaccommodate Chama, hauwezi kumwacha Chama nje kwa sababu miongoni mwa wachezaji ambao wanaongeza ubunifu ndani ya kiwanja na kusaidia timu kuweza kutoka kwenye baadhi ya sehemu ambazo ni ngumu, na yeye anazifanya zinakuwa nyepesi na timu inatoka. Lakini kuna baadhi ya namna ya kucheza kwenye kiwanja inaweza ikawa sio sehemu imara ya Chama. Kwa maana labda unataka mchezaji akimbie zaidi bila mpira, lakini kipindi timu haina mpira anapaswa kuja kwa asilimia zaidi ya 70 80 kuja kudefend tuweze kupata mpira. Kwa hiyo unampeleka kwenye sehemu ambayo yeye ni dhaifu, utajikuta huwezi kumtumia. Kwa hiyo kama unataka kumtumia Chama unapaswa kumtumia kwenye maeneo ambayo yeye ni yuko imara, kwa maana kwamba awe sehemu ya timu kumalizia matukio kwenye sehemu ya mwisho ya ushambuliaji.
Kipindi ambacho wewe unacheza mpira kwenye kipindi kama hiki kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mlikuwa kwenye wakati gani? Kuanzia mazoezini, kuanzia body language hivyo?
Ni sehemu ya, kwa sababu pia kwa kiakili za wachezaji moja kwa moja ni kwamba unakwenda kwenye soko la kimataifa. Kama kila mmoja alikuwa anawaza kuna siku aweze kuvuka mipaka na kucheza kimataifa, basi inapokuja michuano hii kila mchezaji anachukua kama ndo sehemu ya fursa yeye kuweza kujitangaza. Kwa hiyo kwa mchezaji binafsi inakuwa ni jambo kubwa sana, na huwa anajiandaa kiakili na kimwili pia. Lakini matokeo ya kiwanjani wakati mwingine inaletwa na kuzidiwa madaraja na timu mnayocheza nayo, au kuzidiwa tu ule uimara na wa timu, kwa maana kwamba timu mnayocheza nayo imekuwa imara kuliko nyie na matokeo yanakuja hayako upande wenu. Lakini kiujumla kama wachezaji huwa ni sehemu ya kujifanyia marketing na kuona kama unaweza ukavuka mipaka, ndicho ambacho kilikuwa kinatembea vichwani mwetu.
Ukiachana na hapo sasa, kwa jicho lako la tatu, msimu huu klabu bingwa barani Afrika, unaiona Simba wapi inaelekea?
Kwangu mimi sioni kama Simba wanahitaji pressure kubwa ya kiasi hicho. Cha kwanza ni kumaintain hichi ambacho wanacho, kwa maana kwamba kuingia group stage na kupata nafasi ya kwenda kwenye mtoano. Ukiangalia maandalizi ya Simba kwa msimu huu hauyaoni kama yalikuwa ni ya kuvuka hizo hatua ambao tayari wameshazifikia. Ikiwa kama watavuka itakuwa ni bonus kwao, lakini maandalizi yao naona kabisa yanatosha kwenye group stage na kupata nafasi ya kwenda kucheza kwenye hatua ya mtoano.
Target ya msimu huu Simba wao target yao ni kufika nusu fainali. Unaiona Simba ya msimu huu kufika nusu fainali ikiwa ina maigizo mengi sana katika kikosi cha Simba kupitia benchi la ufundi, kocha Robertinho na baadhi ya wachezaji. Unaiona Simba kuingia katika nusu fainali?
Kwenye mchezo wa mpira wa miguu hauwezi kusema haiwezekani. Wakati mwingine mpira huwa unadunda na unaweza ukaangukia sehemu yoyote ambayo wenyewe utaamua, lakini ukija kwenye kuangalia kiuhalisia unagundua bado hawapo kwenye nafasi hiyo, japo wanaitamani kwamba wanaitamani kufika nusu fainali. Ukifananisha timu ambao walikuwa nayo, lakini pia muda ambao mwalimu amekaa, muda ambao wachezaji wageni wamekuja, unagundua kwamba ni timu ambayo iko kwenye kujijenga kwa ajili ya kuendea huko ambako wanawaza. Kwa hiyo mimi sidhani kama nitashangaa nikiona Simba hawajafika nusu fainali.
Umesema kwamba hauioni Simba kufika hiyo level ambayo wao wanaohitaji. Ili ifike kule inahitaji nini iongeze labda? Au ni sehemu gani ya ili ya kuweza kufika kule?
Cha kwanza ni kuwa na timu ambayo iko imara, kwa sababu sasa hivi Simba mbali na kuwa na michuano mingi, lakini bado hawana timu ambayo iko imara kwa kiasi hicho kuweza kupambana. Cha kwanza ni mabadiliko ya benchi la ufundi, lakini pia Namna ambavyo wamekuwa wakibadilisha benchi la ufundi, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakiingiza maingizo mapya ya wachezaji. Kwa hiyo kitaaluma ni kwamba wana wachezaji ambao wanahitaji muda ili kuweza kuwa pamoja na kila mtu kujua huyu uimara wake upo wapi, kwa maana kwamba akimuona mfano Baleke akimuona CHAMA na mpira, basi anajua huyu anaweza akafanya hiki na hiki na hiki, mimi napaswa kufanya hivi. Tofauti na sasa hivi akimuona na mpira anaweza kufanya tukio ambalo aliendani na namna ambavyo uimara wa CHAMA upo. Kwa hiyo unakuta kuna baadhi ya vitu vinakosekana, lakini pia ukiangalia eneo lao la ushambuliaji ndio hivyo limekuwa na maingizo mapya. Ukuta kuna Okra, wakati mwingine kuna Banda, kuna Sako ambaye naye alikuwepo msimu uliopita lakini amekuwa anaingia toka. Unaona hakuna ule uimara kama timu, na ndio maana wakati mwingine wamekuwa hawana matokeo ya kuendelea, wamekuwa wanapanda wanashuka, leo wamefunga mtu 7, kesho mechi imekuwa ngumu, imeenda sare, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nadhani kama Simba kwangu mimi na wahesabu kama wapo kwenye kutengeneza kikosi ambacho kinaweza kikaanza kutawala soka la ndani, lakini pia kuweza kutoka nje.
Sawa, hilo kidogo lilikuwa ni kitangulizi. Simba na Yanga wanaelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Jicho lako, tuanze kwa upande wa Simba. Unaiona Simba msimu huu kutoboa nikiwa kocha Robertinho?
Unajua wakati mwingine michuano ina tamaduni na tamaduni zinakuwa kwenye klabu, haijalishi mwalimu ni nani. Ukitaka kuona hilo jaribu kuangalia Real Madrid na walimu ambao wamepita na michuano yao ya Ulaya. Unagundua kwamba si mwalimu peke yake ambaye analeta hayo mafanikio kwenye michuano ya Ulaya, isipokuwa ni tamaduni ile ya klabu nayo inachangia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa michuano hii ya klabu bingwa kwa misimu miwili mitatu mpaka minne, Simba wamekuwa na utamaduni mzuri wa kushindana kwenye michuano hii na kufanikiwa kuvuka hatua ya makundi na kwenda kwenye hatua za mtoano. Kwa hiyo kwangu mimi siangalii zaidi mwalimu aliyopo au kikosi kilichopo. Nachoangalia ni timu, utamaduni wake kwenye michuano husika, kwa sababu mbali tunakuwa na kikosi kizuri, lakini watu wanapaswa kuwa na uzoefu na hiyo michuano ambayo wanaenda kucheza. Hususan michuano yetu ya Afrika tunajua vilabu vinapambana zaidi kuweza kushinda mechi zao za nyumbani, na wale wenye nguvu zaidi huwa wanashinda nyumbani na ugenini, lakini nyumbani ndiko ambako nguvu nyingi inatumika kuanzia kwenye benchi la ufundi, lakini pia kwenye uongozi, kwa maana kuandaa mazingira rafiki kwa wachezaji kuweza kushindana ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ninavyoiona mimi naona Simba bado ina nafasi ya kuingia kwenye hatua inayofuata, na ikiwa watakosa basi ni sehemu pia ya maanguko ambayo kama klabu inapaswa kurudi tena kwenye draw board na kuangalia kwa namna gani wanaweza kufikia yale ambayo wao wanawaza, kwa sababu ukiwauliza watakwambia wanataka siku moja Simba awe bingwa, awe bingwa wa michuano, lakini ukija ndani ya kiwanja kama wanashindwa kutoka group stage, na maana itakuwa ni anguko kwao, na ikiwa watapita si habari ya kushangaza kwa Simba, kwa sababu tayari wamekuwa wakifanya hivyo. Kwa upande wa Simba mimi nadhani wana nafasi ya kuweza kupita kwa sababu ya historia ambayo wanayo na michuano husika, bila kujali kikosi walichonacho, lakini pia na mwalimu aliyopo. Utaona Simba kwenye hatua za kuingia kwenye makundi wameshinda mechi zao zote nne, kwa maana nyumbani ugenini, nyumbani ugenini. Huwezi kusema kwamba kuna kitu Mgunda alifanya kwa muda ambao alifika wakati Simba inaenda kucheza mechi yao ya kwanza.